Msiba wa namna hii tunaweza tukakiri baada ya msiba wa Mwalimu wa zaidi ya miaka 20 iliyopita, ndio tunapata tena msiba mwingine mkubwa kama huu kitaifa. Sasa kwenye hali ya msiba, msiba huzoeleki hata siku moja, na msiba tukiri huu umetokea kwa ghafla, japo mimi binafsi naweza nikakiri kusema kwamba mwenyewe alitabiri kifo chake, kwa sababu alinihakikishia kwamba hatafikisha umri wa miaka 86. Asema kwanza nimeshafikisha 70, nimeenda 80. Kinyume chake hata maandiko yameandika ni taabu tu hapa duniani na msuguano na msongo wa mawazo. Sasa ni kweli hakufikisha ile aliyotutamkia. Tunafanya nini? Limeshatokea. Kwa kuwa limeshatokea, kwa Benjamin William Mkapa ametuachia zawadi kubwa sana wa Tanzania, zawadi ya maisha yake. Kitabu alichokiandika My Life My Purpose, maisha yake, na akayaweka zawadi kwa Watanzania, yani kwa kizazi hiki na vizazi vijavyo, ni maarifa aliyotuachia. Na maandiko yanasema kuwa na maarifa ni bora kuliko kuwa na nguvu. Kwa hivyo maarifa haya aliyotuachia yatatunufaisha sisi kizazi hiki na vizazi vijavyo na dunia kwa ujumla, kwa sababu maandishi yanadumu na yataendelea kudumu.